Tulipita shida kabla tufike huko. Iko haja gani, my brother? Let's be together, my brother. Eh? Hiyo mambo tuhubiri na ikae kwa roho. Tutaweka kwa roho. Tuweke kwa roho. Wangapi amesema tuweke kwa roho? God bless you and God be with you, na tutaendelea kushirikiana. Asante sana.
Uko namna gani? Hiyo ndiko nako sawa? Si nimewambia tuunganishe Kenya, tuweke ukabila kando. Maneno ya mshale tumeweka chini. Maneno ya mawe tumeweka chini. Maneno ya kisu tumeweka chini. Maneno ya kisu tumeweka chini. Hakuna tena kuwasha tairi wapi? Kondele. Tumeelewana? Yeah, kwa sababu unajua nilikuwa nasikia baadhi juzi akisema ati msipofanya hivi tutarudi kwa street. Mwambie Mbadi apeleke na watoto wake waende street. Mwambie Junet apeleke watoto wake wapi? Sisi tunataka Kenya ya usawa na umoja. Na sisi na msifikiri ni jokes. Mimi maneno ya amani. Ni 2007 tulifanya sarakasi hapa. Ujinga yenye hujaona siku nyingine kwa hii dunia. Ukumbavu ya mwisho yenye tulifanya siku hiyo. Na unajua saa zingine Kimani ni mzuri tusemange ukweli. Hii tabia ya hii watu wakubwa wakubwa hii wanapanganga maneno mbaya mbaya. Unajua sasa hivi unajua wanapanga. Wanapanga ati yo tutapanga hivi, tutapanga hivi. Sijui 207, sijui 2022, sijui nini. Mimi tukishikana sisi watu wadogo tutafurusha hawa by next year December. Moto inawaka Kenya hii, wakisikia maneno wanakimbia, wanasema jameni, mchukue nchi watoto wa maskini. Hii matajiri kwani wanataka kupeleka wapi hii vitu? Na mwende mtafute hiyo story ya sukari hiyo. Huyu Rai muulize ni nani? Ile shamba iliuzwa Kisumu juzi. Muulize watu wangapi waligawa pesa? Hiyo ya hiyo. Hiyo Dominion hiyo. Watu wangapi waligawa pesa? Ulizeni. Unajua mambo ni mingi hii Kenya. Hii hawa tutawafurusha na ukweli hawa. Hawa kwa nini hawa? Tutawafurusha na ukweli. Mimi kuna kitu ya mwisho tu nataka niseme kama vile Kimani amesema. Ndugu zangu wa Senate, mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, na hii sio kupiga mtu. Mfikirie vizuri, mkae chini, mkae vizuri, mwache tofauti zenu, mwache mrengo, mwache kusema huyu ni ODM, mwache kusema huyu ni wa Jubilee, mkae mpange. Niliona senators wa upande wetu wa Rift Valley walipiga yes, 7 of them. Nikaona wale wengine wa Central walipiga 8 of them walipiga yes. Sio mbaya, lakini hii nina appeal kwa unyenyekevu sana. Haitawezekana tunyang'anye Mturkana pesa tulete ikuje Uasin Gishu. It is not fair kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Haitawezekana tunyang'anye mtu ya Mandera pesa tulete ikuje Nandi. It is not fair. Mkae chini, ile wako nayo yenye wamekuwa wakipata wazidi kupata, mtafute namna nyingine ya kuongeza pesa kwa watu wengine, lakini tusinyang'anye ndugu zetu pesa. Hiyo mimi naomba kwa heshima. Na kama Uhuru Kenyatta ameshindwa kukaa chini na nyinyi na kupanga hiyo ukarabati, hata mnitafute. Hiyo haiwezi kunishinda jamani. Kwa sababu najua shida yenye tuko naye Kenya hii ni leadership. Hatuna mtu wa kukaisha senators wetu chini wakae wapange. Kwa sababu ile barabara tunatengeneza Nairobi, ile barabara tunatengeneza hapa Rift Valley, ile barabara tunatengeneza Eldoret, hatutengenezi Lodwar, hatutengenezi Mandera, hatutengenezi kule kwingine. Jamani, msiwanyang'anye, mimi nawaomba tutafute tu namna ya kuongeza pesa kwa hii makaunti zetu zingine, lakini jamani, utasikiaje ukinyang'anya mtu kama Mturkana wenye bado kwao wanatembea uchi? Mimi naomba senators wetu kwa heshima sana, mkae chini mtafute formula nyingine, lakini msinyang'anye wenzetu pesa.
Tusipende sana mpaka tusahau Mungu. Hiyo ndio ya mwisho mimi nataka niseme.